Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Zuchu, Zuhura Kopa. Maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana hapa kwenye hii video ya Zuchu bwana akiwa anajiandaa. Siku ya jana alikuwa amepata mwaliko kwenda kuperform kwenye harusi moja hivi jijini Dar es Salaam. So baada ya kuwa ametoka Dodoma akaja kujiandaa hapa kwa ajili ya kwenda huko. Watu hapo wanamsifia kweli kweli, wengine wanamshauri kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea. Huyu hapa anasema kwamba my black beautiful love you so much. Ila mimi naona kama Zuchu haujawa na furaha kama jinsi tulivyokuzoea kipenzi chetu. Acha kuweka mawazo kwa kichwa, songa mbele na maisha yako. Huyu hapa akaja akasema kwamba you look stunning, umependeza sana Zuhura, kwa sababu kwamba we Zuhura umependeza mpaka anasema kwamba mpaka matematiko vovo inatoka. Akasema pia kwamba beautiful Zuchu, anasema kwamba natural nice body, self confidence is on fire. Beautiful anasema beautiful mashallah, I love this. Anasema Zuchu, mimi nakupenda sana, kwa sababu kwamba Zuchu mbona umenuna? Huyu akaja akasema pia kwamba hivi Zuchu unavaaga nini ndani ya gauni? Mbona marundo kiunoni? Huyu akaja akasema kwamba Team Zuchu gonga like hapa. Huyu akaja akasema pia kwamba umependeza sana Zuchu. Huyu akaja akasema pia kwamba umependeza sana kipenzi. Alafu kuna mtu ana kwamba alafu kuna mtu anamkana mshangazi, ana maana gani sijui huyo. Kwa sababu kwamba Zuchu I love you, kwa sababu kwamba Mary Daniel anakunyimaga usingizi, anakula kwako au aishi kwako, kenge wewe usiojijua. Ana maana gani huyu? Yakasema pia kwamba yani mimi ndo nazidi kumpenda Zuchu. Anasema kwamba go Zuchu, beautiful young with a big brain. Anasema Mungu azidi kukutunza Zuhura. Yakasema pia kwamba you are so pretty warai. Kaza moyo tu. Anasema kwamba you deserve better. Kwa sababu kwamba nguvu ya kigodoro mpaka kime tuna. Yakasema pia kwamba Zuchu you are so beautiful. Allah kuzidishie kila la heri inshallah. Zuchu, Mungu akulinde na husida za wanadamu, akuzidishie riziki. Amen. Huyu akaja akasema pia kwamba wow Zuchu, beautiful Zuchu, anasema kwamba ulipo tupo mashallah mashallah, kiboko yao hawatoshi, hawatakuweza. Akasema pia kwamba my favorite artist, nakupenda sana, keep going sister. Huyu akasema pia kwamba the queen herself, bi mzuri sana mashallah. Kwa sababu kwamba mshununu wa nani tena huyu jamani? Huyu akasema kwamba beautiful pretty zaidi, pretty Zuchu. Huyu akasema pia kwamba go my dear darling. Kwa sababu kwamba always beautiful mashallah, umependeza sana msanii wangu. Go my darling go. Huyu akasema pia kwamba ni mzuri jamani tena sana. Huyu akaja akasema kwamba that is my girl. Kwa sababu kwamba love you my role model. Kwa sababu kwamba wow you look so good and you look so good and lovely. Huyu akaja akasema pia kwamba Zuchu mimi nakupenda sana, stunning, waue, gorgeous, my celebrity, boss baby. Nasemaje huyu? Huyu akaja akasema pia kwamba mbona umenuna? Watu wanaona kama Zuchu kanuna bwana, hayupo sawa bado. Design kama hayupo sawa. So ndo hivyo. Hapa bwana Zuchu alikuwa akisikiza ngoma ya Tinini featuring H at the Band akijiandaa kwenda kuperform kwenye harusi. Huyu akaja akasema smiling, smiling and happy, you look just gorgeous. Akasema pia kwamba utaishia kuvaa sare za send-off mpaka ujue kuolewa sio chupi, kwamba kila mmoja anaivaa. Akasema kwamba kuna watu mnachekesha sana ise. Sasa wewe uliyeolewa unamzidi nini Zuchu? Au njaa tu ndo zimekuzidia? Kwa sababu kwamba we sio Mungu, au kumbuke hilo, kwamba ukumbuke hiyo mind hiyo. Anasema kwamba liweke akilini hilo. Anasema kwamba we pia unamtegemea Mungu kama yeye anavyomtegemea Mungu. Wewe ni kapuku tu na mropokaji.
Kwa sababu kwamba sasa my dear, ni kweli kabisa unamchukia sana Zuchu, but kulikuwa na haja gani ya wewe kumfuata huku kwenye fan page yake? Kwa sababu kwamba dada, maneno makali unamtolea mwanamke mwenzio, hakujui humjui, punguza chuki, maisha haya ni mafupi. Yakaza kwamba mwachage vierere jamani vya mitandaoni, utakuja kuuponza. Anasema kwamba kwani dada wa watu kakukosea nini? Kwa sababu kwamba alikwambia ana shida ya kuolewa ama? Kwa sababu kwamba wewe uliyeolewa na una sura kama kinyeo unamzidi nini Zuchu? Huyu akaja akasema pia kwamba we dada sio vizuri jamani, hata kama ndo chuki hii sio sawa kabisa. Imagine ndo ya ndugu yako huyo, kwamba imagine ndugu yako ndo kaandikiwa hivyo utapenda? Kwani kuolewa ni tiketi ya kwenda peponi? Hata kama Zuchu hataona hii comment yako, lakini sio kila atakayeiona ataifurahia. Sijui hata amewakosea nini dada wa watu, maana mnamuongelea maneno mabaya, utafikiria kuolewa ni bonge moja la dili. Hebu mpumzisheni basi. Kwa sababu kwamba kumbe hasira ni sababu ya huyo mtoto wako ako na marasmasi na kwa shako. Anasema mpeleke hospitali atibiwe na sio kuja kuanza kutafuta sifa kwa fan page ya Zuchu. Huyu akaja akasema pia kwamba anasema mta comment kila posti, ila ndio nishasema sasa. Anasema kwamba makasiriko ya nini sura kama huyo Zuchu wenu. By the way, huyu ameanza kuwajibu wale wote ambao wamemtusi. Huyu akaja akasema pia kwamba ndoa ni majaliwa, tena uzuri wake Zuchu sio mwanamke malaya, katulia na mmoja. Vipi wewe ulieolewa una kipi kipya? Bwanako anatuambia madhaifu yako yote huku nje. Anasema kwamba na tunaye na tunatamba naye.